Waliwaalika dada zao kunywa pamoja nao.
Ndio.
Kila baada ya karamu, Yobu aliwaita wanawe ili awatakase.
Stop. Kila baada ya karamu Yobu aliwaita wanae ili afanye nini?
Awatakase.
Naomba hapa kidogo upause, unisikilize, uone uchamungu wa jamaa ulivyo. Watoto wakimaliza karamu tu anasema aje, huenda katika sherehe kuna kitu walifanya hakikumpendeza Mungu. Huenda walicheza ngoma za ajabu kwenye sherehe zao. Huenda kuna mmoja alimshawishi mwenzake mpaka wakanywa pombe. Huenda kiburi kiliota wakajua kwa sababu na pesa, wakalingishia maskini. Huenda kuna mawazo mabaya yaliingia. Njoni tuingie kwenye utakaso haraka sana baada ya sherehe. Ninakuuliza, wanao wakitoka shule boarding wakiwa likizo, je, kuna muda wa utakaso? Ambao unaambia njoni hapa, njoni, njoni, njoni. Mmetoka shule ndio, kaa hapa. Maana huenda huko shuleni kuna vitu ulifanya, kaa hapa. Na kwa mujibu wa Biblia na mwongozo ambao tunaamini kama kanisa hili, kitabu cha kutayarisha njia sehemu ya kwanza ambacho wainjilisti wanacho pale, kama hawana wakitafute. Baba ni kuhani wa nyumba. Asipokuwepo baba, mama ndiye anayefuata kwa cheo. Soma kile kitabu. Kwa hiyo kuna mama ananitazama anasema, hey, mume wangu hayupo. Kama hayupo mama, waite watoto wako, ambie njoni hapa. Mmetoka shule ndio, piga magoti tuombe. Kuhani unaruhusiwa kuweka mikono juu ya watoto wako, waombee baraka, waombee utakaso. Hujui wametoka shuleni na vitu gani. Naomba unisikilize, maana nakwenda kuongea kitu ambacho ninajua riski ya kukiongea, lakini nimeamua kuongea anyway. Naomba unisikilize vizuri. Nikiwaambia kwamba tangu jana niliwaambia kwamba msinione hivi nilivyo, kama kusema kungekuwa kunatoshea ningekuwa na mahela mengi. Ni kwa sababu kuna baadhi ya vitu navisema, najua ni riski, najua kuna watu hawapendi niviseme, najua wanachukia na wananishambulia, lakini nimeamua sitaki kupendeza mtu, nimeamua kusema ukweli kama ulivyo, watu wasikie, wabadilike. Jana nimeposti picha moja mchungaji akifunga ndoa ya mashoga. Mpaka hivi ninavyoongea na wewe, ukiingia kwenye Instagram, nimekuwa attacked vibaya sana. Nimeshambuliwa mno pale kwenye public inbox zimekuja na wanakuja kunishambulia Kikristo. Nimesemaje? Unajua mashambulizi ya Kikristo eh? Mmoja inasema hivi, mchungaji wewe ni mtu maarufu sana, tunakuheshimu, usingepaswa kuposti video kama hiyo ya ndoa ya kishoga. Si hiyo si umepiga vizuri? Si Kikristo hicho? Basi hii kwa kweli ngoja niondoe. Mwingine anasema, mchungaji, hivi ungependa mtoto wako aangalie video kama hii? Nilimjibu kiungwana nikamwambia, hata kabla sijaposti hii video tayari wanaziangalia. Bora waangalie hapa niwape maonyo kuliko waangalie sehemu ambayo hakuna maonyo. Sasa unisikilize mzazi ulioko hapa. Kama hutaongea na mtoto wako maswala ya ngono kwa sababu unaogopa ni aibu, mtu mwingine atamuongelesha na atamuongoza vibaya. Ni chungu lakini imeze. Kama unaogopa unasema mila ya Kiafrika nilikataza, nitaongeaje na mwanangu masuala haya ya ngono? Nikwambie, kama hutaongea naye, kuna mwingine atamuongelesha, na anayemuongelesha anamuongoza kwenye ushoga. Simple. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Nisikilize. Navyoongea hivi, usije akasema kwamba mchungaji hana mtoto. Tuna watoto, na mimi wa kwangu nakaa nao kabisa, naongea nao kwa level ya kwao, namwambia sikiliza, wewe ni mvulana, viungo vyako viko A B C D, na mtu yeyote haruhusiwi kukugusa hapa na hapa, hata mimi baba yako siruhusiwi. Kwa ukiona mimi baba yako na kugusa eneo A B C D, nikemee. Unasema mchungaji unamaanisha nini? Wako watu wamewekwa katika mashule ya sekondari, wamewekwa kwenye shule za msingi, wako huko. Hao sio binadamu wa kawaida, ni walimu wanafundisha na wengine ni wanafunzi. Kazi yao ni kutrain watoto wetu waingie kwenye ushoga na usagaji.
Usipowatakasa wewe, watatakaswa na nani? Nitazame hivi hivi alafu uniache. Sasa unajua mchungaji, hatukupaswa kuyasema haya. Nikwambie hivi, wamekazana kabisa, ni kampeni ipo kabisa. Ikatokea mimi sasa hivi hapa nikaanzisha kanisa langu, nikasema mimi mchungaji Mbaga nimejitenga na mfumo wa kanisa la Sabato, nimeanzisha la kwangu, naunga mkono ushoga, ninapata pesa straight away siku hiyo hiyo ya kujenga kanisa la nguvu. Usione kwamba hivi ninavyoongea sijui riski ya maisha yangu. Najua kabisa ya kwamba hawataki tuseme, lakini ninawaambia wazazi wote mnaonisikiliza, waandaeni watoto wenu waukatae ushoga kwa sauti moja. Hatuwezi kukubali hili hata siku moja. Mtoto wako anapotoka shule, usidhani ya kwamba yuko salama. Kaa chini, ongea naye. Akina mama, kaeni chini na mabinti zenu, wafundishe usagaji ni nini, watu wanafanyaje, na ni chukizo kwa Mungu. Unasema naogopa, nikiwaambia ndipo watajua. Ngoja nikwambie, usipowaambia watafundishwa na madam. Mungu atusaidie sana. Ayubu hakuwa mtu wa ajabu ajabu na kufikiria yeye, hapana. Watoto wake kila wakija alikuwa anakaa nao na kuwatakasa. Takaseni watoto wenu. Unasema mchungaji, tunawatakasa vipi? Biblia iko wazi ndugu yangu, inasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio. Walete watoto wako, waambie sisi muongozo wetu wa maisha ni Biblia na sio tamaduni za wazungu. Wanamtaniaga Rais Mugabe mstaafu, eti anasema wazungu mmetuletea mengi, tumekubali. Mkatuambia kuvaa tai wakati jua linawaka, tumekubali. Kuvaa koti jua linawaka, tumekubali. Lakini hili la kuoana jinsia moja tumelikataa. Mungu atusaidie. Nisikilizeni niongee pointi ya pili ili mtoto wako mtakase. Nisikilize vizuri. Kabla ya kuja hapa nilikuwa na muda wa kutosha wa kuongea na Mungu, nilikuwa na muda mzuri wa maombi, nimeongea na Mungu vizuri kuhusu hili, nikamwambia Mungu, nakwenda kusema, naomba utisho wako uwe mbele yangu na kila anayesikia akubali kubadilika. Kizazi hiki kinaishi wakati wa hatari. Kuna kundi la pili na kwenda kuambieni limevamia mashule ya sekondari, ya primary. Ni kikosi maalum cha kuwaingiza watoto wetu katika masuala ya ushirikina. Una mtoto huelewi ameshaingizwa kwenye hayo mambo, anakuja nyumbani tabia zimebadilika. Unaanza kushangaa kuna michoro ya ajabu ameanza kuchora. Unaanza kushangaa mtoto anaanza kukimbia shule. Hata asubuhi ya leo kabla sijaja hapa nilishangaa kwa nini Mungu alileta hivi. Nimenyanyuka kwenye maombi pale ninapolala, simu inaita, kupokea simu ni mtu ananisimulia, analia, ni mama ananiambia, mchungaji, sijui nifanyeje, mtoto wangu ni smart, ana akili, amebadilika, ana tabia za ajabu, anaweza kupenya eneo ambalo unaweza kushangaa amepenyaje. Na sisi tunasali, tunaomba, tunasoma lesoni. Nisikilizeni wa Sabato mlioko hapa, kusoma lesoni hakutoshi. Unaweza kuwa mtu wa dini lakini sio mtu wa kiroho. Unaweza kusema mimi nasoma lesoni sana, hata shetani anasoma sana ukuzidi hata wewe. Utabakia tu kuwa mtu wa dini yako, dini yako, dini yako, dini yako. Utaishia kuwa farisayo. Nikwambie, ili uweze kupiga vita ya kiroho, uokoe familia yako na we mwenyewe, hama katika akili ya kidini, ingia kwenye akili ya kiroho, uanze kuona mambo katika mtazamo wa kiroho. Mungu atusaidie. Anaambia mchungaji, mtoto anaweza kupanda na penya, anatokea upande mwingine, mpaka unashangaa alipenya penyaje. Na msikilize waumini mlioko hapa, mkiona mwenzenu kwenye familia ameshambuliwa mtoto wake na pepo wachafu, acheni kumnyoshea vidole na kusema huyu huenda amepunguza imani, huenda amefanya hivi. Ni shambulizi la kiroho. Msishambuliane kwa kusemana, unganeni kwa kitu kimoja, Fungeni na kuomba, pepo amwachie mtoto wa mwenzenu. Acha kusengenyana, haisaidii. Na shetani anajua hilo. Ngoja nikwambie ili kusaidie. Mapepo na majini katika ulimwengu wao wameshikana kuliko unavyofikiri. Yesu mwenyewe anakiri, anasema ufalme wa shetani wana umoja, ni ufalme wa Mungu peke yake. Badala ya kusaidiana tunashambuliana. Vilinge vinakaa. Imekuwaje familia ile imekuwa hivi? Imekuwaje familia imekuwa hivi? Hilo halisaidii. Ningewaona mna hekima sana kama mngeitisha mfungo ndani ya kanisa, mkasema halo, familia ya fulani mtoto ameshambuliwa, tuungane pamoja tufunge siku 3 mpaka awe huru. Hapo utasema ninyi mmekuwa familia ya Kristo. Nisikilize vizuri. Tangu nilipokuja hapa, mchungaji Wazo ni shahidi na wazee, sikutaka hata kusikia story ya hali ya hapa. Siku entertain. Hata mtu ameniambia unajua hapa maisha yako hivi, hapa watu wako hivi. Never. Hawakuwahi kuniambia wazee wa kanisa, hawajaniambia hata neno moja, au hapa hawajaniambia, kwa sababu nilihitaji Roho Mtakatifu anipe mkate wa kwenu, nisije nikahubiri kwa bias. Kwa ukisikia nimelitamka hapa, si kwamba nimesimuliwa na mtu yeyote, ni Mungu anahitaji kufanya operation kwa watoto wake. Shetani ameamua sasa hivi mashambulizi aelekeze kwa watoto. Wako shule ya msingi, wako sekondari, umemwacha ameenda mtoto. Sikiliza nikwambie, uwe na muda wa kuombea watoto wako. Si rahisi kama unavyodhania. Shetani anajua ana wakati mchache. Ayubu alikuwa na tabia hiyo. Kila wakati yeye anawatakasa watoto wake. Endelea kidogo msomaji.